Siasa sasa hazipo siasa za malumbano, kuna siasa za maendeleo. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuongoza, ni nini? Sasa leo nimekuja mimi ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa MNEC, nimekuja kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi taifa, nitoe maagizo hapa hapa na maelekezo. Viongozi wa matawi mpo hapa, msiruhusu mtu yoyote anapotosha kazi nzuri zinazofanya Dr. Samia, msiruhusu. Akisema asubuhi, jioni toka kasema kwamba alichosema ni uongo. Ni nini? Uongo ukiachwa ukisemwa sana, watu wanaamini ni ukweli, watu wanaamini. Na kazi ya siasa ni kutoa majibu. Sisi ni chama tawala, sio kazi yetu kulalamika, ni kazi yetu ni kutoa majibu na kujibu hoja ambazo wao wanasema ni hoja, si ndivyo? Sisi tumesema tunataka kufanya maendeleo na maendeleo haya yote yatahitaji kitu inaitwa amani na mshikamano. Amani kwa kila kwenye matawi, kwenye shina, kwenye nyumba, tukahubiri amani. Leo tofali singekuja hapa kama kulikuwa na vurugu, zingepita wapi? Maanake kwenye vurugu ndio wanachimba barabara, wanaharibu madaraja, wanafanya nini kwenye vurugu. Kwa hiyo nisisitize tena, dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona wananchi wake wanapata maendeleo kwa amani na utulivu. Kwa amani, wazazi wangu, amani na utulivu havina chama, havina dini, havina kabila, havina rangi. Uwe mweusi vitakupiga, uwe mweupe vitakupiga, uwe mrefu vitakupiga, uwe si Mnyakyusa vitakupiga, uwe Msafwa, uwe Mlindali vitakupiga na havina. Kwa hiyo ni wakuombe sana, kila nyinyi wote hapa ni mabalozi, mwende mkapande mbegu ya amani kwa vijana wetu, kwa vijana wetu, kwa sababu wanaokuwa wana haraka sana ni vijana. Kwa lazima tuwaambie ukweli kwamba wakivunja Tanzania yao hakuna mtu atakayewapa nchi nyingine. Tanzania ni moja. Tanzania hatuna Tanzania nyingine, haipo. Leo hii mnaona Mwaselela analeta matofali ni kwa sababu nimezalisha huko kwenye miradi yangu. Uongo jamani? Hivi wangeharibu ile miradi leo ningeleta tofali, ningepata wapi? Ndio maana mimi nasema jamani, mimi ni balozi wa kujitolea wa amani, kwa sababu ninajua uchungu. Yaani unajua mtu asiyefiwa hawezi kujua msiba hata siku hii, mpaka msiba ukija kwako ndio utaelewa maana ya huo msiba. Sasa ndio tunasema msijaribishe, muambie watoto wetu wasijaribu, madhara yake ni makubwa. Atakosa hospitali, atakosa barabara, atakosa hata ugali, kwa sababu unga atasagia wapi? Hiyo bodaboda ataikosa. Kwa lazima tukubaliane kwamba amani ni muhimu sana. Mneki wenu yeye ni mneki wa maendeleo, si ndivyo? Sio mneki wa siasa. Hizo siasa mimi nimewachia wengine, porojo wafanye wengine, mimi ni vitendo. Nini porojo? Mimi sio mtu wa porojo. Porojo wafanyage hao wengine huko, kwa sababu kuna vyama kazi yao ni porojo. Vipo vyama kazi yake nini? Ni porojo na kugombanisha watu. Sasa mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nataka niwaambie hivyo vyama kwamba Chama cha Mapinduzi kazi yake ni vitendo, na mimi kama mwakilishi wenu nitawaonesha uongozi wa vitendo.